Kuogopa,
Being afraid,
hofu,
fear.
tafsiri nyingine ni kucha,
Another meaning is worship.
Kucha, kuinama mbele ya hicho kitu.
Worship. To bend before that thing.
Ndio maana hutaki kuogopa chochote, unatakiwa kumcha Mungu tu,
That's why you shouldn't be afraid of anything. You need to worship only God.
kuogopa Mungu tu, vingine vyote vikuogope wewe.
And being afraid of God only. The rest should be afraid of you.
Chochote unachokiogopa hata kama hakipo, kinaanza kuwepo saa hiyo hiyo.
Anything that you are afraid of, even though it might not be there, will begin to exist at that moment.
Na ukiogopa maana yake umeinama.
If you are afraid, means you are God.
Ukiacha kuogopa, ukiacha kukiogopa, saa hiyo hiyo kinainama mbele yako.
You need to stop being afraid. When you stop being afraid of it, that moment it will bow before you.
Ndio maana maandiko kwenye Biblia yameandikwa usiogope mara 360 na kitu.
That's why scriptures in the Bible are written to not be afraid. About 365 and so.
Hello? Hello? Ambia watu watatu siogopi sasa.
Tell three people, I'm not afraid now.
Siogopi sasa.
I'm not afraid now.
Siogopi sasa.
I'm not afraid now.
Hata kifo.
Even death.
Saa ile mtu anakuambia hatutakuzika, anataka kuingizia roho ya kuogopa kufa.
The moment someone tells you that we won't bury you, you want to enter the spirit of being afraid of death, being afraid of death.
Kuogopa kufa. Tayari unajiweka mbele ya kisu cha kifo.
Already you put yourself in front of the knife of death.
Hello?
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 Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka kuambia watu watatu siogopi, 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 siogopi sasa.
Tell three people, I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid now.
Siogopi sasa, siogopi chochote.
I'm not afraid of anything.
Chochote kitaniogopa.
Anything will be afraid of me.
Yes.
Utatenganishwa na watu wasio sahihi, utaunganishwa na watu sahihi.
You'll be separated from the wrong people and you'll be connected to the right one.
Hata kama kinachokusumbua ni wazazi wako walikosea, wakakuconnect kwa watu wasio sahihi bila wao kujua, leo nakutenganisha kuanzia huko ulikozaliwa.
Even when you find something that is troubling you and they connected you with the wrong people without them knowing. Today I separate you from where you are born
God is good
all the time.
all the time.
God is good.
Usiogope.
Fear not.
Nehemia akasemaje?
And what did Nehemiah say?
Nehemia 6 mstari wa 10.
Aha.
Nikaingia nyumbani mwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua.
Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, akasema, tukutane mwa Mungu ndani ya hekalu, tufunge milango ya hekalu, kwa maana wanakuja kukuua. Nakwambia, nimeona, nimeota ndoto, nimesikia sauti, wanakuja kukuua.
I've seen it. I've dreamed. I've heard the voice. They are coming to kill you.
Na wakati wa usiku watakuja kukuua.
Naam. Wakati wa usiku wanakuja kukuua.
Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie?
Nami nikasema, je, mtu kama mimi nianze kukimbia niogope?
Naye ni nani akiwa kama mimi nilivyo
Naye ni nani aliye kama mimi naye alijua neno la Mungu
atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake?
ili ajiponye kwa kuogopa kifo?
Sitaingia.
Siingii. Mwambie zako siingii.
I am not going.
Mwambie siingii kwa sababu naogopa kufa.
I am not entering because I'm afraid of death.
Nitaingia kuabudu.
I will enter to worship.
Yes.
Usiende kwenye kuabudu kwa sababu unaogopa siku ukifa hawatakuzika.
Do not go for worship because you are afraid. The day you die, they won't bury you.
Hiyo ni aibu ya siku moja tu,
That is the shame of one day.
na hiyo aibu hautakuwepo.
And that shame, you won't be there.
Hata wangesema maiti yake tunaitupa barabarani, wewe haupo, limebaki kasha.
Even though they say we'll throw his dead body on the road, it's only that you have already left with
Wewe mwenyewe ulishaondoka kwa ushindi.
Amen.
victory.
Yes.
Kwani wangapi hawana ndugu lakini wanazikwa?
How many they don't have relatives and yet are buried?
Hawazikwi.
Are they not buried?
Na maombi yanayofanyika makaburini,
And the prayers that are prayed in the graveyard, even though when bulldozer come and all apostles come, you are already dead.
hata kama bulldozer akaja na mitume wote wakaja, umeisha kufa, maombi yakapita, Baba mweke pema peponi.
And pray, Father, put him in the rest.
Kama ulikuja tengeneza, hakuna pepo unawekwa.
If you did not make things well, there is no, all those
Yale maombi yote ni geresha
Yes.
prayers is just of making your relative, and though they were crying, to say that you have gone well, hallelujah.
ya kufanya ndugu zako hata kama walikuwa wanalia wajua ameenda vizuri. Haleluya. Kumbe unachomwa huko.
But you are burned there.
Ndio.
Mtu yoyote anayetaka akuombee uwe salama na ujue njia yako salama, akuombee kabla hujafa.
Any person who wants to pray for you to be safe and to know your way safe, they should pray for you before you are dead.
Amen.
Ukifa maombi yote hayana kazi.
When you die, all the prayers have no work.
Ndio.
Sisi tunaongozanaga makaburini,
We'll meet at the graveyard.
mara wachungaji, hasa akifa mtu ambaye tunajua kabisa huyu
Pastors, most especially when someone who we know that this one is a person who is known.
ni mtu anajulikana, mitume, wachungaji watakuwepo, na hakuna atakayeomba kwamba baba huyu jamaa alikuwa ovyo, utapigwa na mawe,
Apostle, with the apostle, pastors will be there. And nobody will say, this one was, they will stone you.
ndugu zake watakutwanga mawe.
His relative will stone you.
Lazima uweke maombi ambayo atafanya ndugu zake, hata kama alikuwa analia waseme
You must pray the prayers that they make. Even though they were crying, they say, yes.
ndio. Lakini ile yote ni geresha,
But all that is just
kwa sababu haiwezi kukusaidia kama ukutengeneza mapema.
because it cannot help you if you did not put your things well early.
Anayetaka akusaidie akuwahi ukiwa hai.
The one who want to help you, they should tell you while you are still alive.
Yes.
Door of fear.
Na mlango wa hofu ni mlango wa mapepo.
And the door of fear is the door of demons.
Neno la Mungu halikuletei hofu, linakuletea ujasiri, linakuletea amani,
The word of God cannot give you fear. It gives you boldness. It gives you peace.
Ndio.
linaleta.
It gives you courage.
Amen.
Na hata Yesu alisema mkiingia nyumba yoyote, haijalishi kuna nini, cha kwanza semeni amani iwemo ndani ya nyumba hii.
Even Jesus said, when you go to any house, it doesn't matter what is there. First say, peace be in this house.
Neno amani iwe maana yake msiogope chochote.
The word peace be in this house means do not be afraid of anything.
Ndio.
Jirani yako ng'amua,
Ng'amua.
Realize.
sio unaogopa tu kila kitu.
Do not be afraid of everything.
Mtu anakuambia nimekuona huko kwenye jeneza, hey, nakufa jamani.
I've seen you in the coffin, I'm dying.
Utakufa kweli.
You're dying.
Moja ya kitu ambacho kitakulinda ni kutokuogopa.
One of the things that will guard you is not being afraid.
Na kutokuogopa maana yake acha kuwaza Mungu anakuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema siku zote.
And if you are not afraid, it means stop thinking that God is thinking evil. God is thinking for you good always.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Nataka usimame juu.
I want you to stand up.
Bila kujali uko wapi, simama juu.
Without caring where you are, stand up.
Bila kujali umekaa chini kule kwenye miti, simama juu.
Without caring that you are sitting on, and tell 7 people who are in this service and those who are at home, or 7 people.
Waambie watu 7 walio ndani ya ibada hii na uliye nyumbani, watu 7 kama wapo, hata kama hawapo uko peke yako, waambie malaika wako na wewe 7.
Even though they are not there, you are alone. Tell the 7 angels, tell them, I'm not afraid.
Waambie siogopi, usiogope tena. Waambie siogopi sasa.
I'm not afraid now.
Waambie siogopi tena.
I'm not afraid again.
7 people. Oya kata baba baba baba. Pokea, pokea, pokea roho ya ujasiri. Pokea roho ya kutokuogopa.
Receive the spirit of not being afraid.
Pokea roho ya kutokuogopa.
Receive the spirit of not being afraid.
Biblia inasema
Bible says, the way someone sees, perceives, that's how they are.
aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu akija, kwa mfano mimi, umekuja umekaa hapa kwa sababu unaniamini ni mtumishi wa nani.
If somebody comes like I, you have come sit here because you believe that I'm a servant of God.
Nikikwambia neno lolote, hata kama litakuwa sio sawa,
If I tell you any word, even though it will not be right, you will receive it with a great power.
utalipokea kwa nguvu kubwa sana. Ndio maana sisi tunaosimama tunahitaji kuwa makini sana.
That's why us who are standing, we need to be very careful.
Wengine kinachowatesa sio mapepo.
Others, what afflicts you is not demons.
Si mnaona hapa watu wanagaragara wengi, si ndio?
You see many people are rolling here.
Hata kwenye mikutano kuna watu waliopagawa na pepo, ni kweli wapo, lakini ni aina fulani tu ya watu.
Even in the crusade. There are people who are possessed with demons. It's true they are there. But it's just types of people.
Lakini sehemu kubwa ya watu wa Mungu ambao wana mapepo yanawasumbua, wengi wao, wengine hawana mapepo, wameambiwa.
But in the big part of people of God who have demons which are troubling them, most of them, others they don't have demons, they are told.
Kwa kila wakati anajiona ana pepo.
So every time they see themselves as demonic, or someone came to Sinza and told me, I have a deadly
Mwingine alikuja pale Sinza akaniambia, mimi nina jini maiti. Nikamwambia nani amekwambia jini maiti?
demon.
Sasa nabii aliniambia nina jini maiti.
Who told you that is a corpse demon? I have corpse demon.
Nikamwambia hauna jini maiti.
You don't have corpse demon.
Mtu yoyote anayekwambia una kitu fulani na hawezi kukitoa, mwachie hiyo taarifa, sio yako.
Any person who tells you that you have this, that, and this, and they cannot remove it, leave that report to them. It's not yours.
Mwingine akaniambia nina majini 7 hapa
Somebody told me I have 7 demons.
ninayo.
I have them.
Nikamwambia yako wapi?
I said, where are they?
Ninayo.
He said, who told you that there are 7?
Nani amekwambia yako 7? Nabii.
A prophet.
Mwingine anasema mganga aliniambia.
Others said, a witch doctor told me.
Yale maneno unayoyabeba yanaanza kutengeneza kitu katika ufahamu wako.
The word that you are carrying, they begin to form something in your understanding.
Na jini maiti, unaanza kutembea kama maiti, unawaza kama maiti, ukilala unalala kama maiti, kwa sababu unachokiona ndio kile ulichoambiwa.
You have the covered demon. When you sleep, you sleep like a... Because what you see is what you are told.
Anza kuona ushindi, anza kuona mafanikio, anza kuona baraka, anza
Begin to see victory. Begin to see prosperity. Begin to see
Ndio.
kuona kibali.
blessing. Begin to see favor.
Yes.
Sema siogopi tena.
Say, I'm not afraid anymore.
Yes.
Naambia liko wapi jini?
Where is the demon?
Anasema lipo, lipo.
You say, it's here, it's here.
Wewe fika kwa mtumishi, acha kumwambia uliambiwa nini.
Go to a servant of God. Stop telling him what we are told.
Kama huyo mtu alikuambia, angetoa kama ana uwezo wa kuona.
If they told you, they would have removed it if they have the power to see.
Anakuambia una jini hili na hajalitoa.
They told you, you have this type of demon, and they did not remove it.
Huyo kama hajalitoa, maana yake amekuingizia neno litakalosababisha matatizo kwenye maisha yako.
That one, if we did not remove it, it means I've entered the way that will cause the destruction into your life.
Mwachie hiyo taarifa, sio yako.
Leave that information to him. It's not yours.
Ukija kwa mtumishi wa Mungu, wewe sema tu, mimi nataka kupona na hali hii na hii na hii, nataka kupona.
If you come to a servant of God, just say, I want to be healed. I have this situation and I want to be healed.
Lakini usilete taarifa za mtu mwingine, mganga alizokuambia kwamba nina majini 7.
But do not give the information of the witch doctor that told that I have 7 demons.
Na alikwambia mganga wa kienyeji.
Who told you? A witch doctor.
Umejivika kwa taarifa ya mtu mwingine.
You have clothed yourself in the information of someone else.
Kwa Yesu yote yanawezekana.